Karibuni sana watazamaji wetu, tunaangalia jinsi mbinu rejeshi ilivyotumika katika kukuza maudhui katika riwaya Chozi la Heri. Hili ni swali ambalo unaweza ukalipata likiwa na alama 20 katika mtihani wako KCSE mwaka huu. Kwa hivyo tilia maanani sana kuwa na hoja nyingi za kujitetea iwapo wataleta swali hili. Kupitia mbinu rejeshi maudhui yafuatayo yamekuzwa. Kwanza, maudhui ya ukatili. Terry, Lili Mnyavula, Anita na Beki wanauawa baada ya nyumba yao kuchomwa moto, linaonyesha ukatili. Vita. Mwangeka alikuwa ameenda kudumisha amani katika Mashariki ya Kati, linaonyesha kulikuwa na vita. Kuna ukoloni mamboleo. Hata baada ya uhuru utapata kwamba palikuwa na ukoloni mamboleo, kwamba kuna watu ambao wamemiliki mashamba ya theluji nyeusi. Myunani anamiliki maekari na maekari ya mashamba katika eneo la kisiwa bora ambapo wenyeji wamegeuzwa kuwa maskuta. Kuna maudhui yanayofuata: utegemezi. Kwa mujibu wa Tila, wenyeji hawana mashamba, wanategemea wageni kwa vyakula na ajira. Kuna udhalimu. Sheria za kikoloni zilimpa mzungu kibali cha kumiliki mashamba katika sehemu zilizotoa mazao mengi. Kwa hivyo ile mbinu rejeshi inaonyesha haya maudhui yote katika ile riwaya ya Chozi la Heri, ukoloni mamboleo, kwamba tumesema kulikuwa na umiliki wa mali kutokana na watu wa nje. Kuna udhalimu. Sheria za kikoloni zilimpa kibali cha kumiliki mashamba katika sehemu zilizotoa mazao mengi. Hali hii iliwalazimu Waafrika kama Msubili kuwa maskuta au vibarua katika mashamba ya wakoloni. Kuna maudhui ya utumwa. Kuna upangaji uzazi. Mwimo Msubili alikuwa na watoto wa kiume 20, hivyo ardhi aligawanya hadi haingetosha tena. Aidha, Msubili anakabiliwa na changamoto ya kuwalisha wanawe wengi. Kuna mgogoro katika familia. Vinywa vya kulishwa katika familia ya Msubili ulizua mgogoro, uhasama na uhitaji mkubwa. Kuna ubaguzi. Ridhaa anatengwa na wanafunzi wenzake kwa kuwa walimuona kama mfuata mvua, hawakumchukulia kuwa alikuwa mmoja wao. Kwa hivyo haya ni maudhui tunaangalia. Kuna maudhui ya elimu. Utapata kwamba mamake Ridhaa anamtilia mkazo umuhimu wa elimu. Anadai kuwa elimu inapaswa kuwa chombo cha kueneza amani na upendo. Kuna maudhui yanayofuata: uhasama wa kisiasa unaosababisha kuvunjika kwa ujirani. Kendi ndiye aliyemtafutia Ridhaa shamba alilolijenga. Aidha, Ridhaa alidhamini masomo ya wapwa wake wawili. Hata hivyo, Kendi alishiriki katika mauaji ya jamaa za Ridhaa. Tumerudi mtazamaji. Kuna vitisho. Vikaratasi vilisambazwa kuwatahadharisha akina Ridhaa kuwa kuna gharika baada ya Kutawazwa kwa yule kiongozi ambaye alikuwa ni mwekevu ama kiongozi mpya. Kuna unyakuzi wa ardhi. Baadhi ya mabwenyenye wanajenga manyumba mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya upanuzi wa barabara. Mengine yalijengwa chini ya vigingi vya nyaya za stima. Kuna ufisadi. Kuna mabwenyenye ambao wanaonekana wakitoa mlungula hadharani. Kuna maudhui ya ndoa kwamba si wanawake pekee wanaoteseka katika ndoa. Kuna wanaume ambao wanateseka kutokana na mapigo. Tupata kwamba haya ni maudhui ambayo tunayapata pale. Vitisho, unyakuzi wa ardhi, kuna ufisadi. Ufisadi pale tunapata kuna mabwenyenye wamefanya nini? Wanaonekana wakitoa mlungula, hasa wakati ule ambapo nyumba zilikuwa zinabomolewa, zile zilikuwa zimejengwa katika sehemu zilizotengwa. Hivyo tunaona kwamba si wanawake pekee wanaoteseka ama watesekao katika ndoa. Kuna wanaume ambao wanateseka kutokana na mapigo na dhuluma za kisaikolojia kwa wake zao. Mabadiliko. Kuna maudhui ya mabadiliko. Wimbi la mabadiliko linawakumba wahafidhina kisiasa, ambapo mwanamke amechaguliwa kama kiongozi kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Kuna umuhimu wa vyombo vya dola. Vyombo vya dola vilitumiwa ili kudumisha usalama katika vijiji na mitaa. Halafu kuna wizi. Wengine waliingia katika maduka ya Kihindi. Haya ni maudhui ambayo unayapata kupitia ile mbinu rejeshi. Kumbuka kauli hizi unaweza ukazitumia katika kujibu maswali mbalimbali katika mtihani wako. Swala moja linaweza kutumika kujibu maswali 10. Kama tuseme kuna wizi, wengine waliingia katika maduka ya Kihindi, Kiarabu na hata ya Kiafrika na kupora walichoweza kubeba. Kuna sheria. Kaisari anadai kuwa waporaji walikibeba walichoweza kukibeba kabla ya kukutana na mkono mrefu wa utawala. Alafu kuna utamaduni. Kupitia mbinu rejeshi, mwandishi anasimulia kuhusu mtindo ya mazishi katika jamii ya akina Ridhaa. Mwangeka anakumbuka jinsi watu walivyoomboleza kifo cha nduguye Dede. Alafu kuna ubakaji. Sauna alibakwa na babake mlezi Bwana Meya. Tumefika mwisho wa somo hili na ni matumaini yetu kwamba umenufaika kutokana na somo hili, kwamba utapita mtihani. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.